We ni bakhili. Kutolea mtu mali yake, jihadul mali.
وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatimaye leo tunarudi kuanza tena upya darsa yetu ya Qur'an baada ya kupita siku nyingi, takriban mwaka mzima. Huyu shetani aliyetukamata, tunamwomba Allah Soma alafu ukaisomesha. Kwa hiyo wewe unaisoma sasa hivi kama nilivyoisoma mimi kwa kadri ya haja ambayo nimesoma, alafu sasa naisomesha na wewe ukaisomeshe pahala pengine, ndio ule afdhalia itapatikana, sio kusoma alafu basi. Waallamahu, afdhaliyatuka tati bi an taallamta wa allamta mimma taallamta, yani ni kusoma alafu ukasomesha ulichokisoma. Na Mwenyezi Mungu ameahidi kuwanyanyua watu daraja katika dunia na kesho akhera watakaofungamana na kitabu hiki ambacho sasa hivi tumekikamata tunakisoma. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi hivyo. Ndio maana Mtume akasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama, Mwenyezi Mungu atanyanyua kwa kitabu hiki watu, wayadau bihi akharin, na kuna wengine watadhalilika pia kwa kitabu hicho hicho. Watakaonyanyuliwa ni wale ambao watakienzi kwa kukisoma na kukifundisha na kukiheshimu na kukihifadhi na kukifanyia kazi. Tunaanzia tunaondokea hapa.
Alhamdulillah, tuliohudhuria ni wazima, tuko na afya na uzima. Kuna wenzetu hawako katika siha na afya, tunamwomba Allah awape siha na afya, kesho wawe pamoja nasi. Lakini pia kuna wenzetu wameshatuaga, wametangulia mbele ya haki, subhanallah. Na wengine miongoni mwao ni wanafunzi wetu, wametuaga, wamekufa, na miongoni mwao ni mashekhe zetu, mmoja wapo ni Sheikh Shamim rahimahullah. Wiki mbili tu sasa kutokea na yeye atuage zinaingia. Kwa hiyo hawa waliotangulia tunawaombea Mwenyezi Mungu awapokee kwa kheri na awasamehe makosa yao. Tuseme amin. Sisi tuliowazima, farasi tumemkamata, hatamu tunayo mikononi mwetu, tuangalie wenyewe tunapompeleka. Na hii ndiyo raha au neema ya kuwa hai. Unapata mawaidha makubwa kwa wale walioondoka, unapata kujikunja kunja vizuri na kujipreparation nzuri, unajiprepare kwamba na mimi je, ikiwa zamu yangu na nini mimi cha kwenda nacho kwa Allah. Sasa nafasi hiyo Mungu amekupa. Ndio maana msemaji akasema, al-afiyatu tajun ala ruusi al-asihha la ya'rifu thamanahu illa al-marda. Uzima ni sawasawa na hii kofia niliyovaa mimi au wewe umevaa, umependeza ulivyovaa kofia, lakini mwenyewe huoni kama umependeza. Umevaa kilemba, huoni namna gani umependeza. Yule mwenye kukitizama anasema da, fulani kapendeza. Hivyo ndivyo ilivyo siha na afya. Siha haijui alionayo thamani yake, ni kama taji lilokuwa katika kichwa chake, hajui maskini. Lakini wenye kujua ni wale ambao wameikosa, wale walioikosa ile siha na afya, wale ambao hawakuivaa wao ile kofia, ndio wanaiona vizuri. Sasa ajabu, mmoja akakwambia baada ya darsa nigaie, kwa sababu anaona thamani yake, lakini wewe mwenyewe hujui thamani yake. Wagonjwa wenye kutaabika sasa hivi wakikuona wewe mzima, yeye anasumbuliwa na uti wa mgongo, wewe alhamdulillah umekaa burudani. Yeye anasumbuliwa na salasul baul au salisul baul, mikojo kumtoka mara kwa mara, wewe umetulia masaa 6 bila kwenda chooni. Yeye anasumbuliwa na ugonjwa wa mifupa, wewe unapigana magumi na watu. Yeye anasumbuliwa na mafuti, yeye miguu yake anapiga watu mitama. Yani wewe unaona ile siha na afya uliyokuwa nayo huijui thamani, lakini wanaougua wanaitamani waipate. Basi tushukuru Allah kwa neema hii ya siha na afya ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, na atatuzidishia baada ya kumshukuru. Wala in shakartum la azidannakum. Aya zetu za leo tunazoondokea nazo ndio 185 au na 80.
Kumbuka juu au nyuma ya maudhui hiyo ambayo leo tunaizungumza ilikuwa ni nini? Tulikuwa tunazungumzia vita vya Uhud, sivyo? Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mpaka tumefika ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha faaminu billah wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun adhim. Ndivyo, ndio aya iliyo juu hapo ya mwisho tumemalizia maudhui hii. Leo anasema wala yahsabanna, ndio wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Maana ya maneno hayo, wala wasidhani wale ambao kwamba wanafanya ubakhili kwa fadhila na neema tulizowaruzuku, wasidhani kufanya kwao ubakhili na vitu hivyo ni bora kwao. Sasa Mwenyezi Mungu haleti maneno tu hivi hivi juu safan kama kurembea. Amezungumza huko nyuma maudhu yanayofungamana na jihad fi sabilillah, juhudi katika sabilillah, jihadi yenyewe jihadul qitali ya mtu ku vita ya Uhud. Sasa hapa anaanza kutolea mtu mali yake, jihad nyingine, jihadul mali, zia maudhui ya ubakhili ambayo ni mtu kutoa mali yake kwa kilichokuwa cha wajibu kutoa, kwa sababu usipotoa mali yako kwa kilichokuwa cha wajibu kutoa, inaelekea ikawa hatari kwako na kwa umma mzima, kwa sababu hii mali kwa kuitoa kwako wewe ingezuia ufisadi, ingezuia kero, ingezuia vifo, ingezuia mambo mengi ambayo yangewapata watu kutokana na kutoa kwako mali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipozungumza hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, niwaonyeshe biashara kubwa itakayowaokoa na moto? Alisema tu'minuna billahi wa rasuli, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha akasema watujahiduna fi sabilillah, na mufanye juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na roho zenu na nafsi zenu. Jihadi sio lazima mtu akitaja jihad tu watu wote wafikirie ni kukata watu shingo. Jihad ni kilima kinachomaanisha juhudi, juhudi ya aina yoyote katika dini. Ndio maana tumezungumza kuna juhud, kuna jihadul qitali, jihadul mali, jihad tablighi, jihad ya kusomesha pia. Ni hii tunafanya ni jihad, tunafanya juhudi katika sabilillah. Ukitoa mali yako umefanya juhudi katika sabilillah. Ukieneza dini kwa kufanya da'wa, hiyo ni jihad fi sabilillah. Iktisadi na mambo ya uchumi ni jihad fi sabilillah. Itaangaliwa wewe unafanya jihadi katika dini ya Allah kwa lipi na jambo gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka kuunganisha kati ya jihadi nafsi ambayo imepita huko katika ghazwatu Uhud na al-infaqu fi sabilillah, mtu kutoa mali yake.
Wala yahsabanna
alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Wala yahsabanna, wala wasidhani, wala wasidhani. Kuna msisitizo hapo wa nuni, nuni ya taukid.
Kwamba wasifikirie kabisa hivyo. Alladhina, wale watu ambao yabkhaluna, wanafanya ubakhili, bima atahumullahu min fadlihi, kufanyia ubakhili kile alichowapa Mwenyezi Mungu miongoni mwa fadhila zake. Kama nini? Kama mali na nini na elimu na nini na jaha, uongozi. Zote hizi Mwenyezi Mungu amekupa wewe, ni fadhila zake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, ni baraka zake, ni milki zake, anampa anayemtaka. Sasa wewe uliopewa usizifanyie ubakhili. Kama una mali usifanyie ubakhili, kama una elimu usifanyie ubakhili, kama una cheo usikifanyie ubakhili. Na hivi vyote mtu anaweza akafanyia ubakhili. Nasema albukhlu huwa an yamna'u al-insana ma yanbaghi infaqahu, ubakhili ni kuzuia mwanadamu kilichopaswa kutolewa. Au katika tafsiri nyingine, huwa tarku al-insan dafa alwajib au alinfaq min alwajibat, ni mtu kuacha kutoa katika yale mambo ya wajibu. Ukiacha kutoa ukagoma katika mambo ya wajibu ya lazima, we ni bakhili. Kama nini? Mwanzo zaka. Ukiona mtu atoi zaka, fahamu moja kwa moja kwamba anaingia katika ubakhili. So, zaka si ni lazima, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa nini hutoi? We ni bakhili. Kumlisha mke wako ni wajibu wako au si wajibu wako? Unafanya ubakhili. Watoto wanalala njaa, wanakufa njaa, hawasomi, we ni bakhili. Kuna mambo tunayahitaji ya jamii ambayo tukiacha kutoa hela zetu tutaharibikiwa, umma utaharibikiwa. Lakini we hutoi, usipotoa ni bakhili. Pale ambapo panapaswa kutolewa, we ukagoma ukawa hutoi, unaingia katika ubakhili. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli, wasidhani wale ambao wanafanya ubakhili katika zile alizowafadhilisha Mwenyezi Mungu katika neema zake, huwa khairan lahum, kwamba hilo ni bora kwao, kwamba wanafanya vizuri. Kwa sababu bakhili anapozuia mali yake, kesho ilikuwa imefika nisab mali yake, na nisab ya mali ni pesa au ni gharama inaweza kununua gramu 85 za dhahabu. Ile mali ikazungukiwa na mwaka, ikabidi mtoa mwenye mali ile ikamwajibikia kwake yeye kutoa zaka. We ukagoma kutoa zaka, ukatoa 2.5% katika ile, we ukagoma, utaona kwamba mali zako ziko vale vale. Ningetoa hapa kungepungua, lakini mimi sikutoa. Ukipiga hesabu, na kuna matajiri upiga hesabu mali zao ikafika mpaka milioni 5 dola ndio zaka. Sasa milioni 5 dola ndio zaka uitoe katika mali yako. Usipoitoa, si unaona umebenefit? Ilikuwa nitoe yote hii, lakini sikutoa. Mali yangu imesave, nimesave hapa. Kwa hiyo utahisi kwamba umefaidika. Milioni 100 kwa watu wetu leo hapa, wapo matajiri hufikisha mpaka kiwango hicho cha mali. Milioni 500 hufika matajiri wetu hapa hapa Unguja, mali yake kufika mpaka milioni 500 ndio fungu la zaka. Sasa asipotoa hiyo, ni pesa inaweza kuporomosha villa ya kileo, jumba kubwa. Sikutoa kule, nimesave huku. Hii ingekwenda na maji yote hii, lakini pesa hii nimefanyia mambo haya. Angalia, naendelea mimi, naendelea, kesho nitajenga nyingine na nyingine, sitoi zaka. Sisi unaona kwamba unafurahia mali yako, unaifuga. Mtu yoyote ataona kwamba huu ni ujanja, anafanya mambo, ana akili, hatoi zaka, anakwepa. Ile mali ilikuwa ipelekwe bure bure tu, Anafaidika nayo. Allah anasema wasifikirie kwamba anafaidika, hakuna kufaidika hapo. Manake hali halisi ni kwamba unafaidika. Msishangae, mimi nawajua baadhi ya matajiri hutoa zaka mpaka milioni 600. Sasa kama hii hajatoa, hawa ni wadogo wadogo tu. Kama hajatoa hii, si wewe unaona kwamba ananufaika na mali yake ile? Lakini hakika ya mambo inaelezwa katika aya hii. Anasema wasifikirie kwamba ni kheri kwao, bal huwa sharrun lahum. Angalia maneno mazito kama alivyosema, wasifikirie kwamba ni kheri, bali hiyo ni shari kwao. Wanajipalilia moto, wanajitengezea mazingira mabaya sana mbele ya Allah, kwa sababu Mtume SAW salam katika hadithi sahihi anasema, man razaqahu Allahu malan wa lam yuaddi zakatahu muthila yawma alqiyamati lahu shuja'un aqra, au mathala Allahu lahu min malihi shuja'an aqra, mwenye kupewa mali na asiitoe zaka mali ile, asiitolee zaka mali ile ile itatengezwa siku ya Kiyama nyoka mkubwa atakayemsokota na kumzunguka katika shingo yake, alafu amsimamie awe anamdona, anamwambia, anasemaje Mtume saa salam, muthila lahu shujaan aqra ya'khudhuhu bilihzimataihi wa yaqulu lahu ana maluka ana kanzuka. Yule nyoka atakuwa anampiga na sumu ile, anamgonga, kisha anampa habari, anamwambia mimi ni ile akiba yako, yani ni ile benki, ile akaunti yako, mimi ni ile mali yako ile ulokuepea zaka ile ndo mimi. Sasa kuna kheri gani hapo? Wewe unafurahia kwamba umefaidika nayo katika dunia, umempiga chenga Allah, chenga ya mwili, kasema toa zaka, alafu unajifanyisha kama umetoa, unaweka watu safu moja baada ya sala unawapiga 5,000 5,000, unatoa milioni 1 nzima kwa 5,000 5,000. 5,000 5,000 unaweza kutupa msikiti mzima hapa. Kumbe huku kuna milioni 700 ulikuwa utoe, unasema nimesevu, alafu unamdanganya nani? Sasa mashallah kishatoa zaka yake, mashallah kishatoa zaka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hayafichiki kwake. Sasa atakutengezea siku ya Kiyama kwa mali yako hiyo mnyama nyoka, tena mnyama wa kutisha, Shujaa Akra. Huyo nyoka jina lake ni Shujaa Akra, sumu yake ni kali, na wanyama hao tunajua namna wanavotisha, ukimwona tu mwili unakusisimka. Sasa hawa ni nyoka hapa hapa duniani tu, kuna majoka special Mwenyezi Mungu ameyaweka huko kwa ajili ya kazi ya kuadhibu. Yaani kuna mambo Mwenyezi Mungu laitani kwamba hakuumba moto, hayo mambo peke yake mijoka nini ingetosha kuwa ni adhabu, ingetosha. Basi litamkamata bakhili, limzunguke, limwambie ana maluka ana kanzuka, mimi ndio mali yako, mimi ndio ile akiba yako ulikuwa ukifanya nayo shughuli zako, ukimkwepa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasemaje? Msifikiri kwamba kuna kheri ndani yake, bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi. Tawq ni kutengezewa kitu katika mikono, tungekiita pingu au kikuku kile kinachovishwa katika mkono, pingu zile za chuma na shaba. Lakini sasa hizo sio pingu, ni kidubwasha cha kama chuma, lakini ndio nyoka kitakachomfunga mtu katika shingo yake. Ndio tatwiq maana yake, sayutawaquna ma bakhilu bi, watafungwa nayo machuma hayo au mijoka hiyo katika shingo zao, iwe ni kitu ambacho hakimwachi, anakwenda nacho kila pahali anapokwenda nacho, ndio tauqa. Watafungwa nazo katika shingo zao yauma alqiyama, siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Ndiyo, walillahi mirathu samawati wal ard, na ni vyake Mwenyezi Mungu na atavirithi vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Mirathi ni mali iliyoachwa baada ya mtu kuondoka, ndio tunaita mirathi. Kwa Sisi sote tutaondoka, watu wanaotoa mali zao wataondoka, mabakhili pia wataondoka. Dunia atairithi mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio maana sema walillahi mirathu samawati wal, hivi vitu vyote mali hizo nini zitarudi kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ufanye ubakhili? Ndugu zangu, aya hii baada ya Mtume kuisoma hii hadithi ambayo tumeisoma kwamba asiyetoa mali yake haki ya zaka atamithilishwa mali yake na joka litakalomgonga na kumwambia mimi ni mali yako. Alipomaliza kuisoma hadithi hii akaisoma hii, wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli. Ishu kubwa hapa ni sisi Waislamu tunaaswa na kuhusiwa tusiwe mabakhili. Ndugu zangu, mara nyingi huwa tunazungumza kwamba Uislamu unatakiwa ukamilike kila idara. Unaweza ukamwona mtu ni Muislamu mzuri, anaswali khamsu salawat, anafunga mwezi wa Ramadhani, yeye ikiadhiniwa ndo wa mwanzo msikitini na sunna zote hazikosi, amekamilisha katika sunna mpaka mswaki anatembea nao kwa mfukoni hapa, ikiwa Allahu Akbar anapiga kwanza mswaki, alafu Alhamisi na Jumatatu kafunga, nguo yake anavaa nisfu saq, tena inakaribia kufika magotini. Yani amekamilisha kila, ndevu zake hizo zinakaribia kwenye kitovu, lakini bakhili kama yeye hakuna. Sasa Uislamu huu unakuwa akhlaqi za ubakhili sio akhlaqi za Waislamu. Na hapa ndipo tunapofeli watu wengi, tunafeli sana, kwa sababu bakhili ni mtu yuko mbali hata na jamii, sio yuko mbali na Allah tu. Albakhil baidun min annas, baidun min aljanna, baidun min Allah, qaribun ila an-nar. Bakhili yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbali na pepo, yuko mbali na jamii yake. Ukimwona mtu bakhili bakhili, hata watu inaweza ikapasuka gari yake tairi hapo, watu wanapita kama hawamjui. Lakini yule mtu mtoaji, kuna bwana mmoja alikuwa muhsin kweli kweli, basi duka lake lilivunjwa akaingiliwa na wezi. Basi watu wa mtaani walipambana na wale wezi, fuko la hela wakalirudisha, wakamrudishia mwenyewe. Niambie, ingekuwa bakhili lingerudi lile? Naambia bwana, msirudishie mwenyewe kwanza kishuka, wanasema wana lugha zao vijana, au jiwe chuma, hatoi. Ndio maana ile kutoa pia ni kuwafanya watu roho zao ziwe nzuri kwa yani zaka ina mambo mengi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza vita, yuko bwana mmoja kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Muislamu lakini na yeye kaingia, anamuuliza Mtume, mbuzi wote hawa ni wako? Ndio. Ngamia wote wako? Ndio. Mali yote yako? Ndio. Mtume anauliza, imekupendeza? Umeipenda? Anambia ndio, nimeipenda. Sema ni yako, chukua wewe. Kweli ni yako, chukua. Kachukua, kachunga chunga mbuzi, kaenda akamwambia watu wake, jamani, taalau ila Muhammadin aslimu, njoni kwa Muhammad, twendeni tukasilimu. Inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha alfaqra, Muhammad anatoa haogopi kufilisika. Ndio maana ukiangalia katika makundi manane ya watu wa kupewa zaka, kuna watu wanaitwa almuallafatu qulubuhum, ile wale kuraghibishwa, yani ile kutoatoa pia inawafanya watu kukukubali, kukupenda. Kuna watu wengine wao wanasema, bwana, mimi mke wangu sijui ana nini, hanipendi. Jichunguze, pengine bakhili. Badilika tu uone kama hutopendwa tena pale nyumbani. Hizi sio tabia nzema.
Na hasa Muislamu mu'min, mwanamme hasa, sio sifa yake ubakhili. Mwanamke anaweza akawa bakhili. Katika adabul jahiliya tulikuwa tukisomeshwa na walimu wetu, ubakhili kwa mwanamke ilikuwa ni sifa, lakini kwa mwanamme ni kashfa. Kwa sababu mwanamke anachunga mali ya mumewe, mwanamke anakuwa na kudhibiti vile vitu. Ndio maana wanawake wanakuwa hivyo. Ukiingia ndani ya nyumba, mkeo ukitaka kutoka anakupa kikoi, shuka. Haya, unaenda msikitini, haya vaa hiyo. Maana hataki hata uwe na suruali ya kutia hela umkawape watu huko. Nenda wewe tu. Sasa kwenye kikoi utatia wapi hela? Ubakhili wanawake hao. Lakini sio wewe uwe bakhili, sio bakhili. Anasema bakhili kwa ule ubakhili wake huwa anatamani hata akifa azikwe kwa kusimama hivi, yani kaburi lake lichimbwe kwa urefu, maana hata kile kiwanja chake asikichukue kikubwa cha ile maiti yake, mpaka kiwanja kile. Bali wanasema yatamanna albakhilu an yatanafasa biminqarin wahid, bakhili kwa ubakhili wake anatamani kupumua kwa tundu moja ya pua. Hata pumzi anazionea ubakhili kwa kukizikupua, anatamani kupumua kwa tundu moja tu ya pua yake. Watoto wetu wa kike tunapowawezesha watu wa mabakhili, tumejitafutia balaa kubwa sana. Ndiyo anaswali, anafunga, lakini bakhili ni tatizo hili. Tubadilike vijana, tusiwe mabakhili. Inapigwa vita hapo. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wala wasidhani wale ambao wanafanya ubakhili, bima atahumullahu min fadli, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa katika fadhila zake, huwa khairan lahum, kwamba ni bora kwao. Bal huwa sharrun lahum, hiyo ni shari kwao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, watatengezewa chuma zitakazowaganda katika shingo zao kwa yale ambayo wamefanya ubakhili nayo siku ya Kiyama. Wataadhibiwa na mali hiyo walioifanyia ubakhili siku ya Kiyama. Khulasa yake, walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir, na ni vyake Mwenyezi Mungu atavirithi, vitarudi kwake vyote vilivyo mbinguni na ardhini, na Mwenyezi Mungu anatambua kwa mnayoyatenda. Ana habari zote Allah subhanallah, habari ziko kwake kwa yote yanayotendeka. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu siku moja alikutana na Myahudi anaitwa Fanhas ibn Azura. Huyu Fanhas ibn Azura walipokutana na Abu Bakri, Abu Bakri akamwambia, ya Fanhas, ittaqillaha wa aslim innakum la ta'lamuna anna Muhammadan nabiyyun min Allahi haqqan wa sidqan ta'lamuna dhalika fi at-taurati wal injil. Fanhas, muogope Mungu, silimu, ingia katika Uislamu. Mnatambua kwamba Muhammad ni mtume kutoka kwa Allah, wazi wazi yametajwa katika Taurati na Injili. Kipi kinachokufanya usisilimu ukaingia katika Uislamu? Fanhas akamwambia Abu Bakar, hatuna haja sisi na huyo Mungu, nahnu aghniya. Maneno machafu hayo yanasemwa na watu. Yaani kuna watu duniani ni wakosefu wa adabu mpaka kwa Mungu, mpaka kwa Allah. Maneno mazito sana. Hai, Fanhas anamwambia Abu Bakr, innahu la faqirun wa nahnu aghniya walau kana ghaniyan lamastaqrada minna, na lau angekuwa ni tajiri huyo Mungu asingetukopa waja wake. Angalia, anachukua mkopo kutoka kwa watu wake aliowaumba. Lau kana ghaniyan Lamastaqrada min ibadihi, kama angekuwa tajiri asingewakopa waja wake. Kama yazumu sahibukum, kama anavyodai jamaa yenu, yani kama anavyosema Mtume Muhammad. Anamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wa aqridu llaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mwema mzuri. Mwenyezi Mungu amesema maneno hayo, in tuqridu llaha qardan hasanan yudhaifu, Mwenyezi Mungu mkimkopesha mkopo mzuri atakuongezeni. Anasema ma lana ilaihi haja, hatuna haja na Mungu huyo. Innahu yanhakum ani riba wa huwa ya'khudhu minna riba. Mungu huyo kwanza anakataza riba, alafu yeye anatupa riba. Yeye ni maskini, anaomba mkopo kwa watu wamsaidie. Hatuna haja na Mungu. Sayyidina Abubakar akakasirika kwa maneno yale, fadarabahu darban shadidan, akampiga Fanhas pigo kubwa, kisha akamwambia wallahi laula alahdu alladhi bainana wa bainakum la darabtu unuqak, kama sio agreement zilizopita kati yenu na sisi ningekata kabisa kichwa chako. Hilo pigo nililokupiga, lau si kwamba kuna ahadi ya kuishi vizuri bila, ningekuua. Fanhasa akaenda kwa Mtume, anamwambia Mtume, undhur ma faala sahibuk, hebu nitizame alivyonifanya sahibi yako, rafiki yako. Abubakar akaitwa na Mtume, malladhi hamalaka ala an tasna hadha ya Aba Bakr, ni kitu gani kilichokufanya umfanyie huyu mtu hivi ya Abubakar? Abubakar akamwambia Rasulullah, inna aduwa Allahi qala qawlan adhima, huyu adui wa Mungu kasema maneno mabaya sana, kilichonifanya mimi nimfanye hivyo, qala qawlan shani'an faghadibtu lillah, kasema maneno machafu, mimi nikaghadhibika kwa ajili ya Allah. Na Muislamu anatakiwa aghadhibike, si kwa ajili ya nafsi yake, aghadhibike kwa ajili ya Allah. Anapotukanwa Allah, anaposimangwa vibaya Allah, anaposemwa vibaya dini yake, anapofanywa. Ndo tabia ya Mtume ilivyokuwa. Mara nyingine mtu akifanyiwa yeye jambo wala hashughuliki, lakini afanyiwe Allah na dini yake, utaona kazi. Ndio Ahmad Shauqi anasema fa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun haqq, ghadbatun lilhaq au ghadbatu haqq. Ukikasirika ewe Mtume, sote tunaona kwamba unakasirika kwa haki, ukasirishwi tu na mambo. Fa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatu haqqin la dhighnun wala shahna'u. Humkasirikii mtu isipokuwa kwa haki. Abu Bakri kakasirika kwa haki, anasema Mungu ni fukara, kwamba wao ni matajiri, kwamba Mungu anachukua mkopo kwa watu, nimemfanya hivyo kwa hilo. Yule bwana akadai kwamba kaonewa, anasema mimi sijasema maneno hayo. Jahadahu amama nabii, kakataa mbele ya Mtume, mimi sijasema maneno hayo. Fanazalat, kashuka aya ilo mbele yetu, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiyaa bighayri haqq wa naqulu dhuqu adhaba al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil'abid. Hakika amesikia Mwenyezi Mungu. Laqad samia Allah. Tahqiq, ulama lugha hii qad wanaita tahqiq. Kwa hakika kabisa amekwisha kusikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika sifa yake Mwenyezi Mungu anasikia. Sasa usiulize anasikiaje, wala usifikiri unavyosikia wewe ndivyo anavyosikia Allah, wala usianze kumdescribe Allah ukasema labda ana masikio kama ya kwangu ndio maana anasikia, kwa sababu mimi nisingesikia isipokuwa nina masikio. Utaingia pahala pabaya sana.
Kwa hiyo uwe makini sana anapozungumziwa Mwenyezi Mungu katika sifa zake hizo. Ndio Allah anaona, lakini je, anaona kama unavyoona wewe? Wewe mpaka uzunguke, ukisikia neno mpaka uzunguke na huko, na kuona kwako kule zaidi ya pale huoni, kilichokuwa nyuma yako wewe ukioni, na una upeo maalum wa kuona. Usiunganishe kuona kwako wewe ndio ukasema na Mungu kumbe naona na kama hivi hivi, anasikia kama hivi hivi, anasema na nini. No, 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 no. Tumezungumza aya hizi katika sura ya mwanzo Ali Imran, aya za mwanzo katika mutashabih na muhkam. Tukasema ukija ukizungumziwa mambo yanayomzungumza Mwenyezi Mungu katika sifa zake, labda mkono au macho au kusikia au kusema, nenda katika maneno Mwenyezi Mungu, huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, lam yakul lahu kufuwan ahad, hafanani Mwenyezi Mungu na chochote. Katika aya nyingine, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote wala mtu yoyote anayefanana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi habari tunazopewa inatuletea sisi picha ya kufahamu nini anakizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, muradi wake ni nini. Allah ana habari zote, isikupelekee kuingia katika kumpekua Allah na kumfananisha Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake. Sanaktubu ma qalu, tutayaandika wanayoyasema au tunaandika wanayoyasema. Mwenyezi Mungu haandiki haya tunayoyafanya sisi, tunayoyasema sisi, tunayoyatenda. Nani huwa anaandika? Naam, malaika. Na kwa nini aandike? Kwa nini aandike? Si Mwenyezi Mungu ana ilmu yote, anajua kila kitu, eh? Nyinyi kwa nini huwa mnaandika hapa? Kukumbukumbu, maana usije ukasahau, usije ukasahau. Sasa kwa Allah kusahau ni muhali. Ahata bikulli shay, kila kitu amekizunguka Allah, nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, kila kitu anakijua Allah. Kwa nini aandike? Hapo kuna mafunzo makubwa litawthiq. Kwanza kinaandikwa unachokisema. Siku ya Kiyama Allah sema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Unajua, unapokopeshana na mtu alafu kaandika, bwana saini hapa, una saini, hata ipite miaka 10, 20, bwana hii si saini yako. Tawthiq, kuwe na uhakika na uthibitisho wa hili jambo kwamba wewe ulikopa hapa, hii hapa. Lakini usipoandika nini, bwana ulinikopa milioni 20. Ah, lini bwana? Shahidi yako nani? Hebu nionyeshe ushahidi. Bwana mimi nilikuamini tu, sijaandika pahala popote, na watu wote hawatakuamini. Sasa haya ni mafunzo sisi hapa ulimwenguni na duniani, lakini kule Mwenyezi Mungu anafanya vile, ushahidi kamili na hoja zote, faili yako utatolewa, utaambiwa soma. Unasoma we kuanzia ulipokuwa baligh, habari zako zote Mwenyezi Mungu anazo, kila kitu kipo. Si kwamba anaandika kwamba asije akasahau kukusimamishia wewe hoja. Siku ya Kiyama hakutokuwa na mtu na hoja yoyote. Mwisho atasema, ya Rabbi, hawa malaika wako hawa si wanatoka kwako hao, kwa hiyo wataandika kile ambacho wewe unataka. Sasa unataka shahidi atoke wapi? Shahidi atoke kwangu mimi. Atafikiri labda ataletwa mkewe walikuwa wanaongopa pamoja, au mwanawe walikuwa wanapiga dili pamoja. Ataambia haya, subiri. Mdomo wake unafungwa, alafu mapaja yake yanapewa ruhusa na Allah kuzungumza.
Miguu yake inaambiwa zungumza, viungo vyake sasa vinatamka. Waqalu, Allah sema subhanahu wa ta'ala, baada ya viungo kuzungumza, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, unajipiga piga, mbona mnatoa ushahidi juu yetu? Unasema nini wewe? Maana mguu ushazungumza, sisi ndo tulompeleka huyu. Mikono inasema sisi ndo tulokamata. Kila kiungo kinatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Qur'ani, watashhadu alaihim alsinatuhum wa arjuluhum, viungo vyao vitatoa ushahidi kwa yale ambayo walikuwa wanayatenda wanayachuma. Kwa hiyo subhanahu wa ta'ala anakuambia kwamba wewe tunaandika kila kitu chako litauthiq, kwa kukifunga na kukiwekea ushahidi na hoja juu yako. Ukija siku ya Kiyama tutakutolea faili yake. Sisi sote hapa kila mtu ana faili yake na atatolewa. Allah atamwambia haya, soma mwenyewe. Je, kuna kitu tumekuonea, tumekudhulumu, tumeandika sicho? Utasoma kila kitu ulichokifanya. Sema naam ya Rab, ndio, ndio, ndio. Basi anasema sanaktubu ma qalu, tutayaandika wanayoyanena. Wa qatlahumul anbiyaa bighairi haq, na kuwaua kwao manabii bila ya haki. Sio tu kwamba wanasema Mungu ni fukara na wao ni matajiri, kuna zaidi ya hayo wameyafanya hao, na tutaunganisha hilo na lile wa qatlahumul anbiyaa bighairi haq, na kuwaua wao na kuwaua kwao mitume pasi na haki. Kuua pasi na haki ni jarima kubwa. Je, kuna kuua kwa haki? Kuua kwa haki kwa kile ambacho kimepangiwa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, athayibu zani, mzinifu aliyekuwa yumo ndani ya ndoa, kuna hadi yake, arrajmu hatta almaut, kupigwa mpaka kufa mawe katika sheria ya Kiislamu. Aliyeingia katika dini alafu akatoka katika dini akawa wanaitukana dini na kueneza ufisadi, hadi yake ni kuuawa. Aliyeua mtu hadi yake kisasi, na yeye afanyeje? Auawe. Hizi ndio sheria za dini. Unaweza ukaua kwa haki, kwa hiyo katika yale ambayo kuna hudud ndani yake, qisas, athayibu zani au almufariqu lidinihi, tariku lidinihi, almufariqu liljamaa, mwenye kuiacha dini yake na kufarikisha watu. Lakini hao waliwaua mitume bila ya kosa lolote. Kosa lao kwamba wamekwenda kuwaambia acheni hiki, fanyeni hiki, amekataza na machafu, amewaamrisha mema. Ndio ilikuwa jarima ya mitume. Kwa hiyo kusema kwao Mungu ni fukara na wao ni matajiri na kuwaua kwao mitume, yote hayo tutayaunganisha pamoja. Wanaqulu dhuqu adhab alhariq, tutawaambia onjeni adhabu ya moto. Kwa nini mara nyingi naambiwa onja? Kwa sababu ulimi ndio wenye kutambua ladha ya kile kenye kuonjwa. Kwa hiyo ndio maana inatumika sana neno onja kwa kupata hisia ya vitu vingine vingine. Hata moto, mtu anaweza kupiga kala moto, hebu onja kidogo, si utapata hisia yake kutokana na ile harara ya moto. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametumia hapa neno dhuku, sio kwamba wataonja kwa ndimi zao. Onjeni adhabu ya moto, kwa sababu kuonja ni kupata ile ukali wake na hisia zake kutokana na kuonja kwake. Kwa hiyo wale waliosema Mungu ni fukara na sisi ni matajiri, sanaktubu ma qalu, tutaandika walioyasema. Wa qatlahumul anbiya, na kuwaua kwao mitume, bighairi haqi, bila ya haqi. Wanaqulu, na tutasema dhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu yenye kuunguza. Alhariq yani almuhriq, yenye kuunguza. Au alhariq wengine wanasema ni jina la moto, katika majina ya moto ambayo utakuwa unawachoma makafiri au waliokanusha siku ya Kiyama. Dhuqu adhab alhariq, dhalika, hayo ambayo yanakusibuni yanakupateni yote, bima qaddamat aydikum, Ni kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yenu. Ulama hapa wanatupa faida kwamba kimetajwa mikono kwa nini? Sababu amali nyingi anazozitenda mwanadamu 95% huwa mikono imechangia. Kwa hiyo kwa sababu ya mikono kufanya kazi sana katika mambo, ndio maana inatajwa. Kwa hiyo utliqa aljuzu wa urida alkullu, katika ilmu ya balagha wanasema kimetajwa sehemu, lakini lengo ni wewe mzima ulioyafanya. Kwa hiyo imetajwa mikono yako kwa sababu mikono ndio kimbelembele, mambo mengi mikono itashiriki hapa. Si unaona hata hapa naongea mikono ndio inaanza kutoa ishara, anaongea mdomo. Kwa nini mkono unatokezea? Sio kazi yake, lakini mikono ina dauri kubwa sana, ina taabiri ya ile body language. Walipokuwa walimu wakitusomesha khataba, namna ya kuhutubu, kuzungumza na watu, wanasema ndani ya kuongea na watu kuna kitu kinaitwa lughatul jism, body language, na hicho hata Qur'an imekizungumza. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yuqallibu kaffaihi, anageuza, fa asbaha yuqallibu kaffaihi, anageuza geuza mikono yake. Ukimwona mtu anafanya fanya hivi, maana yake ni yani amekuwa hairan, ameshachanganyikiwa. Yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa au ala, hii ni body language. Yani kuna vitu mwili ukivifanya tu sisi tunafahamu wewe uko katika hali gani. Kwa hiyo katika khitaba hilo ni jambo muhimu pia. Ndo katika aya nyingine anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, kaja mmoja katika wale mabinti anatembea kwa haya. Hiyo ni body language. Utajuaje mwanamke anaona haya namna anavyotembea tembea? Na pia kuna hatua akitembea utajua hana haya, body language. Anasema hiyo ni muhimu sana wakati ukiongea na watu. Ndio maana hii kurusharusha mikono na kueleza hali halisi na hata sauti ile sauti inavyotoka, kuna sauti inaonyesha huzuni, kuna sauti inaonyesha ukali, kuna sauti inaonyesha furaha. Hizi zote ni body language, na mifano mingi imo ndani ya Qur'an. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kupiga mifano. Ndio maana kuna mfano aliupiga katika al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, anasema mathalu al-qa'im alladhi ya'muru bil ma'ruf wal waqi'u fihi walladhi la ya'muru wa la yanha 'anil munkar, mtu mwenye kuamrisha mema na kukataza maovu, na mfano ya yule mtu ambaye haamrishi mema wala hakatazi maovu, anaingia katika dhambi. Mfano wao sema kamathali qaumin istahallu safina, kama watu walioabiri jahazi, fa asabu ba'dhum fawqaha wal akharu tahtaha, ikawa lile jahazi lina ghorofa, baadhi yao wakawa juu, wengine wakawa chini. Ikawa wale ambao wako chini wakihitajia maji wanapita kule juu ndio wapate maji. Unafahamu vizuri? Sasa ikawa mmoja akatoa rai, sasa nimeshachoka jamani, sisi mpaka tukitaka maji mpaka tuende huko tupite hao, tusiwasumbue hao. Sisi tuko tabaka ya chini, tukitoboa tu chini ya jahazi maji hayo hapo. Sasa tutoboeni hapa, sisi tuwe tunateka teka, tusiwasumbue hao. Wale watu wa juu kule wakafahamu njama hizo kwamba jamaa huko wanataka kutoboa jahazi ili wapate maji wasitusumbue sisi. Mtume anasema wale wa juu wakiridhia kwa njama zile zinazofanywa kule, halaku wa halaku jamia, wataangamia wale wa juu, wataangamia wale wa chini, kwa sababu jahazi litatoboka na maji yataingia na watazama wote. Sasa cha msingi ni nini? Wale waende wakamate mikono wale wa chini, jamani, msifanye hivi, mtutazama. Mtume sema hii ndiyo mifano ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Yaani msiache kabisa, wala msisikie mtu kusema kwani akilewa analiwa hela zako, si hela yake mwenyewe? Akiziniwa mwanao wewe, si mwanangu mwenyewe? Si utupu wake mwenyewe? Kuna watu wanatumia lugha hizo, chetu kwenyewe.
Tunafanya wenyewe tunavyotaka. Mtazama nyie na tutazama na sisi. Kwa hiyo wakamateni watu mikono, usifanye hivi bwana, kwa sababu hili litakwenda litatugeukia sote, litatusibu sote. Kwa ndio hao watu waliokuwa chini ya jahazi tukiwaachia litatoboka. Ndio maana ya kuamrishana mema, ndio haya mambo ya kuamrishana tusiache, kukatazana tusiache, tusiache abadan. Hii ni jambo ambalo limefanya huu umma ukawa umma bora. Umma bora huu si kwa sababu ya kujenga majumba makubwa makubwa wala kuwa na teknolojia na elimu kubwa kubwa, no. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo tumalize hapo. Anasema dhalika bima qaddamat aydikum, hilo ni kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yenu, yani mlioyafanya. Imetajwa mikono kwa sababu ndio sababu kubwa ambayo mtu huwa anaitumia katika vitu vingi. Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, laisa bidhallamin lilabid. Dhallamin, dhalimu. Kwa nini hapa imetumika dhallami? Ilikuwa inatosha wa anna Allaha laisa bidhalim, Mwenyezi Mungu sio dhalim kwa waja wake. Lakini dhallam ni mubalagha, mubalagha yani kwa wingi, sio dhalimu mkubwa, yani kitu ambacho kitatajwa kwa wingi, yani sigha hizi katika lugha ya Kiarabu ni mubalagha. Ndio maana mustashriqina, makafiri wanaotafuta ila katika Qur'ani, mmoja katika ila ambazo wamejaribu kunini ni katika aya hii, wanasema ala, kumbe Mungu sio dhalimu mkubwa, lakini anaweza kuwa dhalimu mdogo. Umeona kwa nini hapa amesema wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid? Kwa hiyo alikuwa aseme tu laysa bidhalim, Mungu sio dhalim, lakini Mungu sio dhalim sana. Imetumika mubalagha, wana challenge vitu kama hiyo. Lakini kwa nini imetumika? Nitakupa siri kwa nini imetumika mubalagha hii, sigha hii ya dhallam kisha lilabid. Abid ni jamu ya abdu, yani wingi wa abd. Abdu ni mmoja, mtumwa. Abid ni wengi. Ikiwa Mwenyezi Mungu waja wake ni wengi, kutoka Adam, si ndio mja wake wa mwanzo mpaka wa mwisho. Ikiwa Mwenyezi Mungu atamdhulumu kila mja, kila mja, wahasha lillahi an yadhluma ahadan min ibadi, na sifa hii sio yake Allah, si yake. Lakini tunasema ikiwa Mwenyezi Mungu atamdhulumu kila mja kutoka Adam mpaka mwisho wa waja wake, ni dhulma kiasi gani? Ni dhulma kiasi gani? Si dhulma kubwa sana hiyo. Hata wale waliodhulumiwa wasidhulumiwe sana, adhulumiwe tu kidogo kidogo, lakini jambo dogo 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 mpaka wa mwisho, dogo linakuwaje baadaye? Linakuwa kubwa. Kama tutafagia takataka ndogo ndogo tuziweke pahala, kila siku tunazirundika pale kidogo kidogo, tutakuja kukuta mlima kama huu msikiti wa takataka, kidogo kidogo. Sasa ndio maana imetumika neno hapo, kwa sababu hao ni waja wake. Lau angedhulumu Mwenyezi Mungu kuanzia Adam mpaka wa mwisho waja wake, angekuwa ni dhalam, sio dhalim tena huyo. Si kama tunaelewana? Sasa hao waja wake wengi ambao wametemkwa hapo, wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, laisa bidhallamin, si dhalimu mkubwa wa hawa waja wa abid. Mmerealize kwa nini imetajwa neno dhalam? Kwa sababu wenyewe ambao labda wangedhulumiwa ni wengi. Kwa hiyo angewadhulumu hao asingekuwa dhalim tena, angekuwa nani? Dhalam. Tumefahamiana? Na hiyo sio sifa ya Allah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu sio dhalimu hasa mkubwa, sio dhalam, yani mubalagha ya dhulm, dhulma ya hali ya juu.
Haipo kabisa aslan, sio katika sifa yake, kwa sababu miongoni mwa majina yake Al-Adl. Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Adl. Mwenyezi Mungu ni muadilifu na anawaamrisha watu wake uadilifu, waja wake uadilifu. Kwa hiyo walaisa wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu laisa bidhallamin, si dhalimu lilabidi, kwa waja wake. Tufikie hapo.